Me, oh Lord, oh Lord, touch me, oh Lord.
Leo tutakuwa na somo ambalo litakuwa na kichwa kinachosema karama ya pazia. Karama ya pazia.
Amina.
Mungu anapomuumba mwanadamu huweka karama ndani yake.
Amen.
Asili mwanadamu anapokaa katika tumbo la mama yake miezi 9, kuna karama 9 zinazotengenezwa katika mwili wa mwanadamu.
Amen. Amen. Amen.
Karama ngapi?
Tisa.
Karama Kwa nini miezi isiwe 10 au 12 au isiwe 20, isiwe 5 au 8, inakuwa 9 katika kalenda ya Mungu?
Tisa. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Nambari 9 ni namba ya karama.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Karama ni zawadi kutoka kwa Mungu ambazo zinaumbwa ndani ya mwili wa mwanadamu.
Amina. Amen. Amen.
Sema amen.
Amina.
Kuna karama za Roho Mtakatifu na kuna karama za mtu aliyezaliwa na mwanamke ambapo zinakuwa ndani ya mwili wake.
Amen. Amen.
Karama hizi ziko 9.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sawa sawa na kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 22. Hebu tusome pale, soma pale.
Amen. Nasoma kwa jina la Yesu wa Nazareth. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Upendo 1, furaha 2, amani 3, uvumilivu 4, utu wema 5, fadhili 6, uaminifu 7, upole 8, Kiasi 9.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Sema amen.
Amen.
Manake hizi ni karama 9 ambazo mwanadamu anazaliwa nazo katika tumbo la mama yake.
Amen.
Wakati ambapo Yesu alipomsogelea mwanamke wa Samaria katika kisima cha Yakobo, mwanamke alimwambia hauna kitu cha kutwekea na kisima ni kirefu.
Ndio. Amen. Amen. Kirefu.
Utakunywa na nini?
Amen.
Na sisi tuna tabaka.
Ndio.
Kabila letu sisi Wayahudi, sisi wa Samaria na ninyi Wayahudi, mila zetu haziingiliani, zinakinzana.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Mimi siwezi kutoa kitu nikampa Myahudi.
Amen.
Yesu alimwambia, laiti ungelijua karama ya Mungu. Kwa sababu karama ya Mungu haifungwi na mila.
Amen. Amen.
Karama ya Mungu haina mipaka.
Haina wewe.
Karama ya Mungu ni upendo. Sema amina popote pale ulipo. Ungelimuomba yeye, angelikupa maji ambayo ukiyanywa hautahangaika tena kuja kwenye kisima hiki.
Amen. Amen.
Sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Kanisa la Mungu limekosa upendo.
Amen.
Upendo ni tunda la Roho.
Amina.
Ni matokeo ya kujazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Ni upendo.
Amen.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, najua nimewatoa makabila 12 miongoni mwa wana wa Israeli.
Amen.
Hamna mama mmoja wala baba mmoja.
Amina.
Lakini ninawapa amri mpya.
Mpya.
Pendaneni.
Amen.
Ondoeni mipaka. Huyu asiseme mimi ni kabila hili, huyu kabila hili.
Amina. Hapana.
Ni kweli ninyi ni makabila ngapi?
Hapana.
12.
Ndio.
Lakini nawapa amri mpya.
Amen.
Pendaneni.
Amen.
Geukia jirani mwambie kunipenda ni amri.
Kunipenda ni amri.
Mwambie unalazimika kunipenda kwa jina la Yesu wa Nazareth.
Unalazimika kunipenda kwa jina la Yesu wa Nazareth. Amen.
Sema amina iliyo kubwa na Yesu akubariki.
Amen.
Karama ya Mungu haina majuto.
Amen.
Miongoni mwa karama zote, karama kubwa ni karama ya pazia.
Ndio. Amen.
Karama ya pazia.
Amina.
Tusome kitabu cha Kutoka sura ya 26 na mstari wa soma pa.
Amen. Nasoma kwa jina la Yesu wa Nazareth.
Kisha fanya hiyo maskani iwe na mapazia 10. Ifanye ya nguo ya kitani nzuri ya kusokota, pamoja na nyuzi za rangi ya samawi na ya zambarau na nyekundu, pamoja na makerubi, kazi ya fundi stadi. Mstari wa pili. Urefu wa kila pazia utakuwa dhiraa 28 na upana wa kila pazia utakuwa dhiraa 4. Mapazia yote yatakuwa ya kipimo kimoja. Mapazia matano yataungwa pamoja, hili na hili, na mapazia matano mengine yataungwa pamoja, hili na hili. Kisha utafanya tanzi za rangi ya samawi upande wa mwisho wa pazia moja katika ule upindo wa fungu lake. Vivyo utafanya upande wa mwisho wa ile pazia iliyo katika fungu la pili.
Kamata break. Fungu la ngapi?
La pili.
Huu ni mwezi wa ngapi?
Wa pili.
Mwezi wa pili. Hebu sema fungu la pili la pazia.
Fungu la pili la pazia.
Sema amen.
Amen.
Pazia, Mungu alipomwagiza Musa kulitengeneza hema, kutengeneza hema ya kukutania.
Amen. Ndio.
Hema hii ilikuwa ni mfano wa mwili wa Kristo.
Amen.
Kwa sababu ndani ya hema mulikaa sanduku la agano.
Amen.
Na ndani ya sanduku ndimo Roho wa Mungu alimokaa.
Amen.
Akimaanisha hema ni mwili.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Ndio maana anasema ulimwengu zamani hizi tulizo nazo hakai tena kwenye hema iliyofanyika kwa mikono ya wanadamu.
Hapana. Amen.
Bali hema anayokaa ni hema mpya.
Mpya.
Sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Ambayo aliitengeneza mwenyewe.
Amen.
Unapoitika kidogo unakuwa na matatizo gani?
Amina.
Pazia ilifunika hema.
Amen.
Ikificha patakatifu pa patakatifu.
Amina.
Na Mungu alitoa unabii kwa Musa ya kwamba ndani ya hema kutakuwa na mafungu mawili, vipande viwili vya pazia, akitabiri habari ya kuja kwake.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Kwamba agano la kwanza alilolifanya na Musa litaonekana halijakamilika.
Ndio. Amen. Amina.
Atakaporudi mara ya pili, ambaye ndiye Adamu wa pili, ndipo sasa atakapokuja kukamilisha agano jipya
Ndio. Amen. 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 Jipya. Amen.
kwa kuitafsiri.
Amina.
Leo kanisa halina pazia.
Amina.
Pazia hili lilikuwa patakatifu patakatifu, likifunika mambo yaliyoko ndani ya hekalu yasionekane.
Amen. Amen. Mambo.
Sema amina.
Amen.
Siri zilizoko ndani ya hekalu zisionekane.
Amina. Amen.
Leo watu hawana karama ya pazia.
Amina.
Hawezi kumsitiri mwenzake.
Hawezi. Amen.
Yeye mwenyewe siri hana.
Amen.
Za kwako atazitoa wapi?
Haiwezekani.
Atazificha wapi?
Haiwezekani.
Bwana anawaambia wanafunzi wake, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu.
Amen. Amen.
Lakini wengine wanajaribu sana wazione, wazijue, lakini kwao inashindikana.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Piga makofi kwa Bwana popote ulipo. Nasema piga makofi popote pale ulipo. Sema amen.
Amen.
Utumishi ni siri.
Amina.
Wokovu ni siri.
Amina.
Lazima uwe na pazia.
Lazima.
Kuna mambo ya kuyaongea na mambo yasiyo ya kuyaongea.
Amen. Amen.
Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29 anasema mambo yaliyofunuliwa ni ya kwenu na watoto wenu, lakini yaliyofichwa ni ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Soma pale.
Nasoma kwa jina la Yesu Nazareti. Kumbukumbu la Torati 29:19.
29:29.
29:29 nasoma kwa jina la Yesu. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu.
Mambo ya nani?
Ya siri Ni ya Bwana Mungu wetu.
Ni ya nani? Ehe.
Lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
Musa anapewa mamlaka ya kutengeneza hema na kuficha mambo ya siri yaliyoko ndani ya ufalme wa Mungu.
Amen. Amen.
Na Mungu kwenye Hesabu sura ya 11, Mungu anamwambia Miriam na Haruni, akiwepo nabii miongoni mwenu, nitajifunua kwa maono na kwa ndoto, lakini sio kama kwa mtumishi wangu Musa.
Amina. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen. Amina. Amina.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu, kwake nitaongea uso kwa uso, mdomo kwa mdomo, kwa sababu sio mropokaji.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Leo watu wanaotoa sana siri zao huwa hawafanikiwi.
Amina.
Mtu mmoja aliyeitwa Samsoni alipewa mamlaka na Mungu, ni mnadhiri wa Mungu, lakini ile kwamba alishindwa kuficha zile siri haikujalisha kwamba alikuwa mnadhiri wa Mungu.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Hapana.
Alipozitoa zile siri, iliyo asili ya nguvu zake zikanyolewa nywele mafungu 7 zilizokuwa kwenye kichwa chake, nguvu zake zilimwishia.
Oho. Ndio. Amen. My Lord. Amina, amina, amina.
Akatekwa, akafungwa kwenye gereza la Wafilisti.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Wakamchoma macho yake, wakamtoboa kwa chuma za moto, kwa sababu alikuwa anawaona, alikuwa anawajua.
Amen. Amina. Ndio. Amen.
Watu wengi wanapenda Yesu awafungue macho ya kiroho, lakini hawana siri.
Amina. Amina.
Si kila kitu Mungu anachotuambia tunakisema, wala tunachokiona tunakisema.
Amen. Amina.
Ukiona tumekisema kitu ni ruhusa kutoka kwake.
Asante Bwana Yesu. Amen.
Watu wengi wanafanya mambo mengi wakifikiri asema hatuwaoni.
Amen.
Sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Asema Bwana hajaniona.
Ehe.
Mimi sina biashara ya kukaa kuangalia mambo unayoyafanya ya zinaa.
Amina.
Mimi ninayo nafasi ya kukuita, ninayo nafasi ya kukuonya.
Amina. Ndio.
Kama umekuwa na shingo ngumu na kuacha, we ni mtu mzima, damu yako isiwe hatia juu yangu.
My Lord. My Lord. Amen.
Kuna siri nyuma ya pazia.
Ipo.
Leo nimetumwa nipasue pazia. Uko tayari tuchane pazia leo?
Tayari leo.
Kila kitu kina siri zake.
Amen.
Sauli kuwa mfalme ni siri za Mungu.
Amina.
Wakati Daudi anapomfuata, wakati ambapo Samueli anamfuata, anamwambia punda wa baba yako amepatikana.
Amen. Amen.
Manake punda ni wewe.
Amen.
Ulikuwa unatafutwa na Mungu kwa muda mrefu, ulitawale na kuliongoza taifa lake.
Oho.
Leo umefanya nini? Umepatikana.
Amina.
Akamiminia mafuta, akasema hapana, mimi ni kabila ndogo miongoni mwa makabila zote na ni watu maskini, hakujawahi tokea ufalme.
Amen. Amen.
Akamwambia mafuta haya ninayokumwagia ndio yatakutengenezea ufalme.
Amen.
Alipomiminiwa mafuta, ile karama ikaingia ndani yake, na akapendwa na Mungu, akapendwa na watu.
Amen. Amen.
Akateleza padogo tu, watengenezaji wakamtenga na Samueli.
Amen.
Isaya naye alikuwa anapaka wafalme mafuta.
Amina.
Kuna baadhi ya makuhani au manabii ambao walipewa kibali cha kupaka au kutawaza wafalme wa taifa la Israeli.
Amen. Amina.
Unaitika kidogo, na matatizo gani?
Amen.
Walipomtenga naye basi wakamuondolea ndoto, wakamuondolea maono, wakamuondolea ufunuo.
Amen.
Vita ikainuka, wakaenda kumalizia kwa mganga wa kienyeji.
Amina. My Lord.
Siku ile ile wanamwamsha Sauli, siku hiyo hiyo ndo aliyekufa, kwa sababu hakuwa na mafuta yanayomlinda.
Amen. Amen. Amina.
Ndio maana mtu aliyepakwa mafuta kifo chake hakiwezi kufanana na mtu ambaye hajalindwa na Mungu.
Amen.
Kifo cha mtu anayelindwa na Mungu analala, lakini kifo cha mtu ambaye hayuko kwenye kusudi la Mungu ni kifo cha hatari,
Amina. Amen. Hatari. Amen.
ni kifo kibaya.
Amen.
Heri wafu wafao tangu sasa katika Bwana, ili wapate kupumzika baada ya nini?
Amen. Taabu zao.
Unasema kidogo sana utakuwa umeshalogwa. Wapate kupumzika baada ya nini?
Ya taabu zao.
Kwa maana matendo yao yanafanyeje?
Yanafuatana nao.
Yanafuatana nao. Karama ya pazia
Amen.
ni karama ya kusitiriana.
Amina.
Kristo alipokuwa na wanafunzi wake, aliwafundisha karama hii, akawapa karama hii, ikawa imewaficha.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Wanafichana wenyewe kwa wenyewe.
Amina.
Ukija huwezi kumjua Yesu ni nani, Petro ni nani, Mathayo ni nani, Luka ni nani, Marko ni nani, Yohana ni nani,
Amen. Uwezi. Oho. Uwezi wewe. Amina. Asante Bwana Yesu.
kwa sababu walikuwa wamesitiriana.
Amen.
Leo watu walioko kanisani ndio wako tayari kuwavua wenzao nguo ili wao ndio waonekane wamevaa.
Amen. My Lord.
Usiyotaka kudhalilishwa usimdhalilishe mwenzako.
Amina.
Na fimbo mbaya kwa watesi ni urafiki.
Amen.
Ukishatengeneza urafiki ukamweleza mambo yako yote, siku mtaachana tu, fimbo yako kubwa ni kutoa siri zako zote.
Amen. Oho. My Lord.
Kuna siri za kutunga, kwa sababu mlikuwa karibu, lazima kila mtu amwamini. Ndio maana hata mke wako muliishi nyumba moja mkazaa, akasema hauna nguvu za kiume, kila mtu anaelewa, anaona. Na unaweza kuta ni hasira tu zinaongea, wewe mwanaume gani wewe, huna hata lolote, wala nguvu za kiume hauna, ila wamezaa.
Amen. My Lord. Amen.
Simpe shetani lifti kwa kutafuta marafiki, kwa sababu kama umekuja na nia moja na imani moja ya kupona, unapotafuta mtu wa pembeni, wale maadui zako tukiwapiga kwenye mwili wako, wanakuzunguka kwa nyuma, wanakuja kwa rafiki, kupitia kwa rafiki yako.
Amen. Amina. Ndio. Ndio. My Lord Jesus.
Unashangaa anaanza kukwambia vitu vya kukuvuruga kiimani,
Amen. Yes.
vitu ambavyo vya kukukatia, vya kukufanya ushindwe kuendelea na hatua.
Amen. Amen.
Imani yako inatakiwa ikue siku baada ya siku.
Amina.
Na Paulo anasema vaeni ngao ya imani.
Amen.
Taarifa zozote zinazokufikia usiziruhusu ziingie moja kwa moja kwenye chumba chako.
Amen.
Lazima uwe na pazia. Sema amina.
Asante Baba kwa neno.
Watu wa namna hii ni wale wakisikia tu habari yoyote wanachanganyikiwa saa hiyo hiyo.
Amina.
We unaletewa taarifa za mme wako, yuko mahali fulani guest house, tumemuona sasa hivi.
Ndio.
Unajiuliza, hawa wanaonipa hizi taarifa wanataka nini?
Amen.
Wanataka nifanyeje?
Hapo sasa.
Ukinyamaza au ukajibu tu majibu ambayo bwana huyo nilishamzoea, mwache tu, anaondoka anajibaraguza.
Amina.
Kuna karama inaitwa karama ya msuto.
Amen.
Mtu anakuambia kitu msuta hapo hapo.
Amen.
Kwa sababu unafiki sio maisha.
Amina.
Unafiki hautakusaidia.
Amen.
Maandiko yanasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na utakatifu ambao hakuna atakayekuwa nao asipo hakuna atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Amen.
Amani.
Amina.
Wakutanyikapo wawili watatu wamepatana kwa jambo moja, mimi Bwana nitakuwa katikati yao.
Amen.
Mungu anataka mapatano.
Amen.
Leo humu ndani tuna watu ambao anakaa kule, mwingine anakaa kule. Sio kwamba anapenda kukaa kule, anamwangalia kwanza adui yake amekaa upande upi.
My Lord.
Humu ndani kuna watu hawasalimiani.
My
Sasa huku sikulogwa.
Amina.
Hatuna vita kanisani, hatuna adui kanisani, ila kanisani tumekuja kumpiga adui.
Hakuna. Hey!
Lazima tupatane.
Amina.
Mambo ya vikosi vikosi leo ninachana pazia mapande mawili, sema amen. Luka 23 na mstari wa 45, soma.
Luka 23 na mstari wa 45, nasoma kwa jina la Yesu Nazareti. Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Hebu cheki na Marko 15 na mstari wa 37 na wa 38. Muangalie Marko naye anasemaje.
Amen. Marko 10, sura ya 15 mstari wa 37 na 38, nasoma kwa jina la Yesu Nazareti. Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini. Mstari wa 39. Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Miongoni mwa matendo yaliyotokea wakati Kristo akiwa anaelekea mwishoni kumaliza kazi yake, alipowekwa msalabani, maandiko yanasema toka saa 9, saa 6 ya mchana mpaka saa 9 giza lilikuwa juu ya nchi.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Giza. Amen. My Lord Jesus.
Giza likagawa masaa 12 ya mchana.
Amen.
Kutoka asubuhi alfajiri mpaka saa 6
Ndio. Amen.
kulikuwa na nuru.
Amina.
Kutoka alfajiri, kutoka saa mchana saa 6 kuelekea mpaka saa 12 mpaka saa 9 alasiri kulikuwa na giza juu ya nini? Ya nchi yote.
Amen.
Manake ikagawa siku na giza kwa vipande viwili.
Amina.
Ndio maana kuna watu ambao maisha yao ni giza tu.
Ndio. Amen. Giza. Amen.
Wengine wewe unauona mchana, lakini wenzako wanakuona usiku.
Amen. Amen. My Lord.
Unatembea uonekani.
Amina.
Giza linaweza likakufanya tukasikia sauti yako tusijue uko uchi au umevaa.
Amen. Amina.
Giza linaweza likaficha vitu
Giza. Amen.
visionekane.
Amen.
Pale ambapo giza linapoingizwa mchana, likaugawa mchana wako kuwa na vipande viwili, ambapo masaa 6 ya nuru, masaa 6 ya giza, hapo ndipo mchezo wa shetani ulipo.
Amen. Amina.
Ndio maana wazikaji wowote hawaziki saa 6.
Amen.
Machifu peke yao ndio wanazikwa saa 6 ya usiku.
Amen. Oho.
Kiroho hairuhusiwi kuaga maiti saa 6 wala kuzika saa 6 ya mchana, kwa sababu ndani ya hii jua likiwa katikati kuna nguvu fulani, kuna mahusiano, mabadiliko ya nguvu za giza kwenye ule wakati.
Amen. Amen. Amina. Ndio. Ipo. Amen. Tufundishe Baba, tunapona.
Ni sawa na saa 11 ya alfajiri.
Amen.
Ndugu zetu Waislamu wanafahamu kuna azana moja ikipigwa inakushtua, hauruhusiwi kutoka, kwa sababu ndo majini yanakuwa yanatoka, yanatangulia.
Amen. Amina. Amen.
Azana ya pili ndo unaruhusiwa kutoka,
Amina.
kwa sababu unaweza kukumbana na jini
Amen.
Kuna mabadiliko ya nguvu za giza.
Amen.
Kuna shifti ya mchana, kuna shifti ya usiku, kuna shifti ya masaa 6.
Amen. Amen.
Ndio maana leo nataka kupasua pazia.
Amen.
Kama kuna watu wanacheza na nuru ya maisha yako, mchana unatembea uonekani, unafanya umefungua duka, we unaona kumekucha, kumbe kwako bado ni giza. Leo tunataka kupasua pazia waliokuwekea kwenye mlango wa biashara yako. Tutapasua vipande vingapi? Viwili. Mwezi wa ngapi? Wa pili. Unashangaa una duka moja miaka na kwenda na kurudi, halizai la pili, ila linazidi kuporomoka.
Amen. Amina.
Kumbe kuna kitu wamekufunga hapo. Kuanzia leo, yoyote aliyekanyaga katika madhabahu hii, ulikuwa na kitu kimoja, kitaongezeka cha pili. Aliye nacho ataongezewa, ila yule asiye nacho, hata kile kidogo alichozania kuwa nacho, nacho kitachukuliwa.
Amen. Amen.
Kuna watu hawaongezeki kabisa.
Amina.
Petro anasema nimevua samaki usiku kucha.
Ndio.
Haongelei usiku wa manane, anazungumzia usiku wa shetani.
Amen.
Shetani anaweza akabadilisha majira yako.
Amen.
Wakati watu wamelala, wewe ndio unapuyanga ndotoni, unalima, unaendesha magari, sijui unaenda wapi, uko na kibaskeli, sijui unapita wapi, uko milimani, sijui unakwenda wapi. Wakati ambapo kuna kucha, wewe unatoka unafikiri kumekucha, kumbe kwako ndio usiku.
Usiku. Amen.
Tunao watu mchana hawana hela, hawana chochote, ila wakilala wanakokota pesa na magunia.
Amina. Kabisa.
Mchana hawana duka, ila usiku wakilala wako dukani wanauza. Leo nataka kupasua pazia na kugawa majira ya maisha yako.
Hey.
Sema leo Yesu atageuza
Yesu atageuza
usiku kwenye maisha yangu.
usiku kwenye maisha yangu.
Mchana utakuwa nuru na usiku utakuwa nuru, katika jina la Yesu Kristo.
Mchana utakuwa nuru, usiku utakuwa nuru. Jina la Yesu Kristo. Amen.
Chochote kilichohamishiwa gizani na likawekwa pazia, wewe unaona kama vile hauna kitu, kumbe wamebadilisha majira yako, mambo yako wameyaweka usiku.
Chochote.
Usiku ndio wanakutumikisha, mchana ni kama mtu aliyelala, ni mtu aliyesinzia, ni kama maiti. Wewe unaoteshwa tu, unaongea na wafu. Nani amekuletea hilo pazia? Leo nataka kuondoa pazia, uone anayekutumikisha, uone anayekutesa, uone anayekuandama, uone anayekuvuruga.
Asante Bwana Yesu.
Tunao watu hawaolewi.
Hey, my Lord Jesus.
Kila mwanaume anamuona yuko ni usiku, kwa sababu amewekwa gizani.
Usiku.
Leo nakuchomoa kutoka kwenye giza walikokuweka. Njoo kakutane na wapili wako, muwe mwili mmoja, mumtumikie Bwana kwa pamoja, mkafanikiwe kwa pamoja, mkabarikiwe kwa pamoja, mkainuliwe kwa pamoja.
Wow. Asante Bwana Yesu.
Kuna watu akili zao haziwezi kutulia kabla hawajawa na mke.
Amen.
Akili zao ni vichaa mpaka apate mtu wa kumwambia hii tununulie hiki, hii tufanyie hiki, hii tujenge hivi, hii twende hivi.
Amen. Amen.
Kupata wanapata, lakini hawawezi kufanya kitu cha maendeleo.
Amina.
Unamhitaji mtu wa pili kwenye maisha yako atakaye kuongoza.
Amen. Pokea. Amen.
Hakuna mtu anayefanikiwa peke yake duniani.
Hayupo.
Lazima upate mtu ambaye alishawahi kufika kileleni, akurushie hata kamba, aanze kukuvuta kwenda juu.
Amina. Amina. Amina.
Unamhitaji mtu wa pili.
Amina.
Kama mtu wa pili kwenye maisha yako ni mtoto na wamekufanya kuwa tasa, mume ameanzisha ugomvi, hauna amani na mawifi, huna amani na mume, ishu ni kwamba hauna mtoto.
Ndio. Amen.
Leo natabiri juu ya maisha yako, yule ambaye atakupa amani azaliwe kuanzia sasa. Kuna watu wamekuwa wapweke kwa muda mrefu.
Amina.
Yesu amenituma leo. Huu ni mwezi wa pili, namba 2 ni ngazi ya pili, namba ya agano.
Yesu. Yesu.
Chochote ulichofarakana nacho Yesu akupatanishe nacho. Kama uliwekwa mbali, leo Yesu akukutanishe. Kama walikuweka mbali na Yesu, leo Yesu akuunganishe kupitia damu yake. Usitembee tena peke yako.
Asante Bwana Yesu.
Tayari kutokutembea peke yako?
Nipo tayari.
Nyanyua mikono, chapia Yesu mikono mikubwa.
Yes.
Sema, Yesu, nimechoka kukaa peke yangu, nataka wewe uwe sehemu ya maisha yangu.
Yesu, nimetoka peke yangu. Maisha yangu.
Sema, Yesu, nimechoka kukaa bila kitu.
Nimetoka bila
Yesu, nipe kitu cha kutembea nacho.
kitu kutembea nacho. Yes. Yes. Yes.
Amina yako inakuwa ndogo kwa sababu gani? Unatokea wapi?
Natokea Kivule.
Unatokea Kivule. Njoo, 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 njoo.
Chapa mikono, chapa mikono.
Yes.
Sema tayari.
Tayari. Yes.
Simama.
Msako.
Ndio.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Kigoma.
Wa Kigoma.
Ndio.
Ninaona kombati kama za jeshi, kama za askari.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ni nani ambaye ni mwanajeshi kwenu?
Ni mimi mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe.
Chapa, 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 chapa. Yes, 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 yes. Yes.
Wakati ninahubiri hapa nachukuliwa katika roho na kuona ukiwa unatoka kazini, unatoka kazini umevaa komba, tunaingia ndani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mwanamke namuona akiwa amechukua kisu anakupasua, anachukua sehemu zako za siri, anaondoka nazo.
Ndio. Mimi nina tatizo hilo kwa muda miaka 5.
Yes. Simama juu, piga makofi mengi.
Yes.
Mbele za Yesu.
Yes.
Haujakosea njia kwa sehemu sahihi.
Kabisa.
Umesema mahali unakotokea ni wapi?
Wilaya ya Kibondo, mkoa wa Kigoma.
Mkoa wa Kigoma ndiko ambako unakotokea, ndiko nyumbani unakotokea, ndio ulikozaliwa.
Ndio. Ndio. Ndiko nilikozaliwa mimi.
Kuna siku moja ulitoka kazini unaingia nyumbani, kuna kitu kilikutokea ukiwa ndani ya nyumba yako.
Ndio. Ndio.
Eh? Unaweza kunielezea nini ambacho kilikutokea?
Hicho kitu kwa kweli kilinitokea na kilinitesa kwa kipindi hicho nilipokuwa nimerudi nyumbani, kwa sababu nilihisi mtu ananichanja lakini simuoni, kwa kutumia vitu vyenye ncha kali
Ehe. Kama kisu hivi au wembe.
kama wembe.
Ehe.
Na baada ya kunichanja, basi muda fulani nikasikia kama vile mtoto anageuka tumboni. Sasa kutokea hapo sasa katika sehemu zangu za siri
Zikapotea.
lakini sambamba na hilo nilihisi kama ninafungwa kwenye pingili za uti wa mgongo kwa
Kuanzia hapo nguvu za kiume zikawa zimepotea na viungo vya kiume vikapotea.
zimepotea na hisia.
Leo Yesu anakurudishia jinsi yako.
Yesu, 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 Yesu.
Napozungumza sasa, nimekamata kiumbe kilichovalia sura yako, kinachovaa sura yako kwenda kuloga, kinachovaa sura yako, unachukiwa, unakataliwa, kufanya maasi, kufanya maovu, kuanzia sasa kinakamatwa.
Yes. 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 Yes.
Msako umeanza.
Yes.
Sura ya wenye uhai wanne inatafuta kupenya ndani yako.
Yes.
Utarudishiwa sura ya kibinadamu. Yule aliyekuwa na kuona mnyama, kuanzia sasa hata kuona tena mnyama.
Yes.
Yule aliyekukataa kwa sababu ya mikosi, sura yake umeiozesha.
Yes. Yes.
Chunusi sio chunusi, chura si chura, mikosi si mikosi.
Yes.
Anapaka kila madawa ya aina zote, lakini bado ana mikosi, bado anakataliwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Nimekunasa.
Yes.
Nimekunasa.
Ndio.
We mchawi, unavaa sura ya mwenzako, umemvalisha ya kinyago, umemvalisha ya mnyama, hatafanikiwaje?
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hatabarikiwaje?
Yes.
Je, waweza kurudisha hicho kimvuli?
Yes.
Je, waweza kumrudishia nyota yake?
Yes.
Na uona moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka.
Yes.
Huyo binti alikuwa anapendwa, alikuwa anakubalika, umempaka mavi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sasa hivi amekataliwa.
Ndio.
Kwenye biashara, alikuwa na nyota ya mvuto, wateja wanamfuata.
Yes. Ndio. Yes.
Leo amepotea, leo ameyeyuka, amekuwa mzee kabla ya muda wake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Achia hiyo sura sasa.
Jesus.
Anayecheza na sura yako amekamata.
Sante.
Achia sura za mabinti, achia sura za vijana.
Sante. Achia.
Vijana hawakubariki, vijana hawakubariki.
Yes. Ndio.
Umewapa sura za kupendwa na majini.
Ndio.
Majini yanawafata usingizini.
Yes.
Majini yanawapenda kwenye ndoto.
Ndio.
Wachawi wanawapenda kwenye ndoto.
Yes.
Muhuri wa Mungu aliye hai unawekwa ndani yako, unatiwa ndani yako.
Yes. Yes. Leo. Leo.
Ile roho, roho ya umaskini, roho ya mikosi.
Ndio. Yes. Ndio.
Mumemfanya awe na mikosi.
Yes.
Mume amemkataa, wachumba wanamkataa, wachumba wamemkimbia, wateja wamemkimbia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Rudisha nyota ya sura, rudisha nyota ya sura, rudisha nyota ya sura.
Leo. Sasa hivi. Leo.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa.
Sasa hivi. Leo.
Anashikwa na kipanda uso, anashikwa na kipanda uso.
Jesus. Oh, yes.
Kitu kinatembea kichwani, kitu kinatembea kichwani, kinatembea utosini, kinatembea utosini.
Ndio. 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 Ndio.
Nyoka, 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 toka kwenye kichwa, toka kwenye kichwa.
Yes. Yes. Leo. Yes. Yes.
Achia sura ya umemvalisha roho ya mbwa, roho ya mbwa, roho ya mbwa, na kupiga, na kupiga sumu ya mbwa, na kupiga majini aina ya mbwa, mapepo aina ya mbwa, uchawi aina ya mbwa, ushirikina aina ya mbwa, uganga aina ya mbwa, roho ya mikosi toka sasa.
Ndio. Yes. Yes. Leo. Leo. Unapigwa. Yes. Unapigwa. Leo. Unapigwa. Yes. Unapigwa. Yote. Unapigwa. Leo. Unapigwa. Leo. Unapigwa. Leo. Unapigwa. Unapigwa.
Sura ya nyota, nyota ya utajiri, sura ya nyota ya mvuto, sura ya nyota ya mafanikio, sura ya nyota ya nuru, sura ya nyota ya maendeleo, sura ya nyota ya utajiri.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Pokea sasa.
Leo.